وبعد، فإن من أكبر المصائب التي ابتليت بها هذه الأمة وفتكت في سواعد قواها وأطاحت برايات مجدها الاختلاف والتفرق. Waislamu, msiba mkubwa ambao kwamba umeupata ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msiba mkubwa ambao kwamba umemaliza nguvu mikononi mwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msiba mkubwa ambao kwamba umeweza kushusha hadhi ya ummatu Muhammad ni atafarruq wal ikhtilaf. Ummatu Muhammad, Waislam karne ya 21 kwa leo twagombana na twakatana na twateta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anfal aya ya 45 na 46, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, mkikutana na kundi la makafiri mkiwa ndani ya vita, fathbutu, kuweni na msimamo wa kupambana nao, wadhkuru Allaha kathiran, na wakati mnapambana nao muwe mkimtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihun, huenda mkashinda. Wa atiu Allaha, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, wa atiu Allaha wa rasulahu, mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanaza'u fatafshalu, musitete. Wala tanaza'u, musikatane. Wala tanaza'u, musifarikiane, musigombane. Fatafshalu, mutashindwa Waislamu, mutashindwa Waislamu. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea. Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, subirini Waislamu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Wapenzi Waislamu, ayuha almu'minun, inna min ahammi awamil quwwati ummati min al-umami al-ittihad. Taifa lolote ambalo kwamba litang'ara duniani leo, taifa lolote ulimwenguni leo litainuka juu, ni sababu moja tu, al-ittihad, kushikana, umoja ndiyo kuwa mataifa yanakuwa juu. Waislamu walipokuwa na umoja, Uislamu ulitangaa dunia nzima. Umoja wa Sovieti ulipokuwa na umoja, Russia ilikuwa juu. Leo capitalism, rasimalia, Muamerika alipokuwa USA na umoja, leo USA iko juu. Umoja wa penzi Uislamu, al-ittihad, umoja, bil-ittihad, kwa umoja, basi umma unakuwa na heshima yake, watasilu ila muntaqaha, umma hufikia malengo yake, wataishu ile taifa likiwa na umoja linaishi hayatan aminatan mutmainna, maisha ya amani na utulivu, lile taifa likiwa na umoja. Penzi Waislamu, leo angalia taifa la Kiislamu, angalia jamii ya Kiislamu leo. Laqad naqalat al-iqlimiyatu al-muslimina min al-quwwati ila al-dha'fi wa min al-ghina ila al-faqri wa min al-ikhwa ila al-adawa wa waladat bainahum buran burkaniya qabilatu lil-infijar. Leo taifa la Kiislamu Limebadilika, wapenzi wa Islamu. Angalia jiografia ya Kiislamu, angalia Waislamu Afrika, angalia Waislamu India, angalia Waislamu bara la Europa, angalia Waislamu bara la Asia, bara la Amerika. Waangalie Waislamu kwa hali gani? Min alquwati ila dhaafi. Waislamu walikuwa na nguvu, leo wamekuwa wanyonge, madhaifu. Wa min alghina ila alfaqri, Waislamu walikuwa multimilionia matajiri ulimwenguni, leo wamekuwa mafukara Waislamu. Wa min alikhwa ila aladawa, Waislamu walikuwa ndugu ndugu, leo Waislamu wamekuwa maadui. Ndio mshairi akasema, haramu hidayata dinihim wa uqulihim hadha wa rabbuka ghayatul khusrani taraku hidayata rabbihim fa idha bihim gharqa min al-ara'i fi tufani watafarraqu shi'an biha nahjuhum min ajliha saru ila shatani. Shairi asema haramu hidayata dinihim wa uqulihim, waliacha dini yao, sheria, mwongozo wa dini yao waliuacha. Sisi Waislamu, hadha wa rabbuka ghayatul khusran, na kuacha mwongozo wa dini Waislamu ni hasara kubwa sana, ni upeo wa hasara. Taraku hidayata rabbihim fa idha bihim, waliacha mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tahamaka wao Waislamu, gharka min al-arai fi tufan, waliangamia katika mafuriko ya fikra, kila mtu fikra yake. Waislamu walipoacha mwongozo wa dini yao, basi Waislamu wameangamia katika mafuriko ya rai. Hii mimi nasema hivi, mimi shekhe, mimi rai yangu ni hii. Shekhe yule anasema mimi rai yangu ni hii, mimi nataka hivi, mimi nataka hivi. Sisi wa maawamu wafuasi tulikuwa kama vibendera, sasa twazunguka, twapeperushwa huku, tukipeperushwa huku, hatujui wapi pa kusimama. Asema mshairi, watafaraqu shi'an biha nahjuhum, Waislamu wamekatika katika vikundi, hiyo ndio silabasi yao leo. Watafaraqu shi'an biha nahjuhum, Waislamu leo wamekatika vikundi vikundi, ndio mielekeo yao, ndio madhehebu zao, ndio silabasi yao leo. Min ajliha swaru ila shatani, kwa sababu ya kukatika Waislamu wamekuwa mbali mbali, hawatambuani, hawaonani, hawasikilizani, hawaelewani Waislamu leo. Innana nushahidu bi ummi a'yunina, twayaona kwa macho yetu jamani, leo twayaona. Fi aman min ikhwati lana, kuna vipote vya ndugu zetu katika Uislamu, kati yetu sisi Waislamu kuna ndugu zetu, la hamma lahum illa tafriqa almuslimin, hawana malengo mengine isipokuwa ni kuwagawanya Waislamu. Na Waislamu twaswali nao, twafunga nao, twaswali nao Idi, twaenda nao umra na haji, lakini wao wakikaa kupiga mahesabu, wapi mimi nitazusha? Azushe kitu buu, Waislamu wakilipokea asubuhi kwa maintaneti, katika YouTube na katika TikTok na nini, story ya siku nzima itakuwa ni kuhusu. Ndio malengo yao, wako ndugu zetu kama hao Waislamu. Wabath, malengo yao ni kupanda, bath ni kumeza budhura al-ikhtilafi bainahum, mbegu za kutofautiana Waislamu. Wao siku zote kupanda mbegu ili Waislamu watatofautiana vipi, watatofautiana vipi. Wapendwa Waislamu, kuna ndugu zetu yasauna fil ardh, wanaenda mbio katika hii dunia. Yadhunnuna, ndugu zetu wanaodhania anna al-asla an takuna kalimatu lmuslimina shatta, kwa asli Waislamu ni kugombana. Kuna ndugu zetu fikra zao wanataka kutu brainwash sisi Waislamu, sisi wa kuingia misikitini hatukusoma dini.
Wanatu brainwash kuwa tukubali kwa sisi Waislamu asili yetu ni kutengana, ni kukatana. Hawa madhehebu ile, wale madhehebu yale, wale kadhi wao ni yule, wale mufti wao ni yule, wale wako vile, wale, yani tunajengwa hivyo. Kuna watu fikra zao ni wanatutengeneza hivyo. Sisi Waislamu tunatengenezwa hivyo, na wanatutengeneza ni ndugu zetu Waislamu ndani ya jamii ya Kiislamu. Wamesahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna ahamma khasaisi hadhihi al-umma innaha ummatun wahida. Qala Allah Ta'ala, wa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fattaqun. Hii ndio sifa ya ummatu Muhammad. Ummatu Muhammad Mwenyezi Mungu ameusifu ni taifa moja, taifa lililoshikana, taifa lililo na nguvu, taifa lililo na umoja, taifa ambalo kwamba lina kauli moja. Mwenyezi Mungu anasema inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, ummatu Muhammad, nyinyi ni taifa moja, wa ana rabbukum, na mimi ni Mola wenu, fattaqun, mniogope. Falidha walidhalika, kwa hilo fa innana naqul, sisi tunasema alwahdatu baina almuslimina wajiba, Waislamu kuwa kitu kimoja ni wajibu, ni lazima, ni faradhi Waislamu kuwa kitu kimoja. Binusus alquran, alifaradhia ni Mwenyezi Mungu katika Quran, wa ahadithi sunnati nabawiyya, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Waislamu shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msitengane, msitete Waislamu, msitofautiane Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo. Qala al-Qurtubi, asema Imam al-Qurtubi, fa inna Allah Ta'ala ya'muru bil ulfa. Imam al-Qurtubi anasema hapa katika hii aya Mwenyezi Mungu anawatangazia Waislamu, anawaamrisha wawe na kushikana, al-ulfa wa yanha 'anil furqa. Mwenyezi Mungu anawakataza Waislamu wasitete, wasitengane, wasigombane, Waislamu wasibaguane. Fa innal furqa halaka, kutengana, kuteta ni kuangamia Waislamu. Tutaangamia Waislamu tukiwa tutateta, tutaangamia. Wal jamaa, na umoja wa Waislamu, najat, ni kuokoka, ni kusalimika, ni kunusurika. Umoja kwa Waislamu ni kunusurika, kuteta kwa Waislamu ni kuangamia. Rahimallahu Ibn al-Mubarak, Mwenyezi Mungu amrehemu Ibn al-Mubarak, haithu qala, aliposema inna al-jamaa hablullahi fa'tasimu minhu bi'urwatihi al-wuthqa liman dana. وذكر الطبري عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حبل الله الجماعة. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, mushikani na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala musitete. Basi Ibn Mas'ud alifasiri kamba ya Mwenyezi Mungu akasema ni umoja. Kushikana kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, yani ni Waislamu kuwa kitu kimoja.